Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ndani ya masaa 24. Jana tarehe 5, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliapishwa katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma, na makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa pia jana katika viwanja hivyo vya Jamhuri Stadium katika jiji la Dodoma.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Aliyekuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliposti picha kadhaa zikimuonesha Rais Magufuli akiwa anakula kiapo na kuandika ujumbe uliosomeka hivi: Hongera sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuanza kipindi cha pili cha utawala wa awamu ya 5. Watanzania wengi tuna imani kubwa sana nawe katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, lengo likiwa kuboresha maisha ya Watanzania hususan wa kipato cha chini. Mwenyezi Mungu akuwezeshe utekeleze vyema majukumu yako, hongera sana. Lakini pia Ummy hakuishia hapo. Posti yake ya pili aliposti picha ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandika, hongera Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanza ungwe ya pili ya umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akuongoze vyema katika kutekeleza majukumu yako. Wewe ni fahari yetu wanawake wa Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo Ummy Mwalimu alivyoweza kutoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ummy Mwalimu ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini, lakini pia aliwahi kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.